Naam, kwa sasa hebu tujiunge na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ambaye yupo kwenye studio zetu za Dodoma moja kwa moja ili tufahamu zaidi kuhusu masuala ya hasa utekelezaji wa mitaala hii. Waziri, karibu katika taarifa yetu ya habari, na hebu tuambie la kuanzia tu kwamba hili la mafunzo ya amali ndio limeanza kuonekana kama linaingia kwenye vichwa vya watu na limesikika zaidi hivi leo. Unaweza ukatuambia pengine nafasi ya masomo ya amali katika mtaala huu mpya ni nini hasa?
Asante sana kwa fursa hii, na kwanza haraka sana niende haraka kwamba mtaala mpya umeanza kutekelezwa mwaka huu kama nilivyosikia wengine wamesema hapo. Unaanza kutekelezwa kwa elimu ya awali darasa la kwanza, la tatu, lakini kwa kidato cha kwanza tunatekeleza kwa ule mkondo wa mafunzo ya amali. Elimu jumla tutakwenda mwakani. Na nimesikia kwamba kwa wale walioko darasa la tatu mwaka huu ambao wanaanza na mitaala mipya, wao ndio watakapofika darasa la sita watakuwa wamemaliza elimu ya msingi na ni lazima waendelee kukaa shuleni mpaka kidato cha nne, na hiyo itatokea 2027. Baada ya kusema hayo, nielezee kama ulivyoniuliza kuhusu mafunzo ya amali. Baada ya mwanafunzi kumaliza shule ya msingi, akienda sekondari anakutana njia panda. Kuna mkondo mmoja wa mafunzo ya amali, mkondo mwingine ni elimu jumla. Mkondo wa mafunzo ya amali unatoa elimu kwa sasa hivi sawa na inavyotolewa kwenye vyuo vya VETA, lakini vile vile masomo ya sekondari japo yamepunguzwa.
Sasa Mheshimiwa Waziri,
Kwa hiyo atachukua mwanafunzi naam.
hapo hapo tunataka kufahamu tu kwamba tunafahamu kuna hizo njia mbili. Hii ya amali tuangalie yenyewe hasa ni miundombinu ya kuwafundisha kwa maana ya vifaa, viwanja, vitu vingine ambavyo vitawafanya waweze kufanikisha haya masomo yenyewe ya amali, kwa sababu kwa kiasi kikubwa ni sehemu ya ufundi hii.
Yes. Naam.
Serikali imeviandaa kwa namna gani?
Yes. Naam, kwa upande wa mafunzo ya amali, shule zinapata idhini ya kufundisha hivyo endapo ina vifaa vya kutosha na walimu. Kwa mwaka huu shule za sekondari za serikali, hizi za TAMISEMI hizi, kwa sababu serikali mkono wake wa shule ni TAMISEMI, ni kuna shule 28 tu ndio zimepata idhini ya kutoa mafunzo ya amali kwa michepuo mbalimbali. Lakini kwa shule zisizo za serikali kuna shule 68 zimepata idhini ya kuendesha mafunzo ya amali. Kwa hiyo hatutoruhusu shule ianze kufundisha mafunzo ya amali bila kuwa na vile vifaa stahiki.
Na Mheshimiwa Waziri,
Kwa mfano, kama shule inataka
hapo hapo
kufundisha mapishi, lazima tuone kuna jiko na kadhalika, vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia mwanafunzi kupata uelewa unaotakiwa.
sawa, unaposema kwamba serikali haitaruhusu shule isiyokamilisha vifaa ama miundombinu ya kufundisha mafunzo ya amali haitoruhusiwa, hili kwani limekuwa ni hiari kwa wao walioanzisha hii mikondo ya amali, au ni serikali ndio imeweka utaratibu na hivyo inaweza ikawa swala gumu kukamilisha huu mchakato wa mambo ya amali kwa sababu tu shule ni chache mno za serikali?
Naam, sera hii ambayo inatupa mfumo huu itatekelezwa taratibu, alafu tutakwenda kwa kasi.
Kwa hivyo kwa sasa ni hiari.
Hatutaki sisi kwa shule za serikali kama kawaida ni uwekezaji. Shule binafsi ni hiari zitakazoamua kwenda, na sio shule zote zitakuwa za mafunzo ya amali. Lakini nashukuru sana shule ambazo sio za serikali zimeenda kwa kasi kuliko hata shule hizi zinazomilikiwa na TAMISEMI. Lakini vile vile katika miradi tulionayo Wizara ya Elimu, hela tunazozielekeza TAMISEMI, tumewasisitiza wenzetu kwamba ziende zaidi kwenye kujenga au kuendeleza shule za mafunzo ya amali Ile idadi ya shule hizi iongezeke. Sasa hivi tuna shule 28 tu, lakini na sisi kwenye miradi yetu kwa mfano ya bule, lakini tuzingatie sera sasa hivi ambayo inatuongoza, kwa maana hiyo kwamba tuongeze shule ambazo zinatoa mafunzo ya amali.
Hebu kidogo tuliangalie swala la elimu jumuishi na hasa huku shule ya msingi na hata kama ni sekondari ambayo kuna wale wenye matatizo ya kibinadamu, ni wana ulemavu wa hapa na pale na vitu vingine, lakini elimu jumuishi inaonyesha kwamba wanaweza wakasoma wao na wengine humo humo darasani na ndio itakuwa sehemu njema ya kutokuwatenga. Hili serikali imejiandaa namna gani ikiwa kuna walimu wawili ndani ya darasa moja, mwingine anafundisha huku na kuna ubao upande wa pili, wengine wanasoma? Hii haiwezi kuwachanganya, itakuwa imewasaidia kweli hawa wanafunzi?
Kuendesha shule jumuishi kuna changamoto, lakini kwa hakika serikali yetu imejipanga pengine kuliko Afrika Kusini alivyokuja hapa mwenyewe alishangaa jinsi ambavyo tumejipanga. Tuna miongozo sasa namna ya kuwekeza kwenye miundombinu ya shule ili tuweze kutoa elimu jumuishi. Tunafundisha walimu wengi zaidi ambao wanaweza kumudu kuwafunze kwa mfano lugha ya alama ili waweze kufundisha wanafunzi ambao hawana changamoto na wale wenye changamoto. Na hili niseme jingine kubwa sana ambalo serikali imefanikiwa kulifanya ni kwamba sasa hivi tunatoa vitabu vyote vyenye maandishi yaliyokuzwa na yale ya nukta nundu inaitwa Braille kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo tunapochapisha vitabu kwa ajili ya shule, vitabu vya kiada, tunachapisha na vitabu kwa kutumia mbinu hiyo. Na hayo ni maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kila mwaka si hivyo tu kwamba tunatoa vitu hivyo, lakini tunatoa mpaka vitimwendo kwa wanafunzi ambao wana changamoto ya kutembea.
Asante na
Kwa sababu tungependa kuwa na elimu jumuishi zaidi, lakini kwa wale wenye changamoto kubwa zaidi tuna shule maalum kama Patandi pale Arusha na Lukuledi Masasi huko, ambapo tunawachukua wanafunzi kwa wale kuwahudumia vizuri zaidi wapate na elimu. Na sasa tuna mwongozo wa namna ya kutoa hata elimu nyumbani kwa wale ambao kabisa kabisa hawezi hata kutoka nyumbani, lakini waweze kupata elimu wakiwa majumbani mwao.
nakushukuru sana. Asante waziri, na kushukuru kwa hayo ya machache tu, japo tutarejea kwako tena kwa dakika chache zijazo kuendelea na taarifa nyingine ambayo inahusiana na wizara yako.